Ya Mheshimiwa Sheikh wetu ambaye Sheikh wa Mkoa wa Mwanza, mwenyekiti pia wa halmashauri mkoa, uongozi mzima wa mashehe wa wilaya pamoja na mashehe wa kata, wazee wangu wote, wazee kutoka taasisi mbalimbali pia zinazokuwa zote ziko chini ya mwavuli huu wa BAKWATA, ndugu zangu wote mlioko hapa, nasikia faraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hii ya leo ya kuweza kufika hapa. Kwa mwanzo, Mheshimiwa viongozi, kulikuwa na mambo mengi, kulikuwa kuna ugeni, kulikuwa na vikao vya kikanuni ambavyo vilisababisha nisipate muda wa kupumzika. Lakini hata huko nilipotoka Mara nilikuwa na vikao hivyo ninavikimbiza. Kuja hapa vimefikia mwisho na kuna ugeni. Sasa nimemaliza vikao na ugeni, tukawa na dharura tena safari nje ya mkoa. Sasa tukiwa njiani nikasema sijatimiza jukumu langu la msingi la kuwatembelea viongozi wa dini wote. Kwa hiyo nikasema naanza hapa, naanza kwako wewe Sheikh wa mkoa. Kwa hiyo nikamwambia msaidizi wangu, mimi ratiba yangu ya kwanza sio ofisini. Ratiba yangu ya kwanza leo hii ni kukutana na viongozi ambao Mwenyezi Mungu amewaleta duniani kwa ajili ya kutusaidia na kutuombea. Kwa hiyo ndio ilikuwa ratiba yangu ya siku ya leo na siku zijazo. Lakini nikasema cha kwanza nianzie hapa kwa kiongozi wangu mkuu, Sheikh wa mkoa, kwa mimi ilikuwa nifike kwako. Sasa kufika hapa leo hii naona Mwenyezi Mungu amebadilisha, sio wewe peke yako, umma wote huu umekuja hapa. Sasa kwangu mimi ni mtihani mzuri, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu aliyekuongoza pia kukutana na umma mkubwa katika msikiti huu uliopewa heshima pia kwa jina la Mufti Abubakar bin Zubair, Sheikh wetu na ni mufti wa taifa. Kwa mimi nashukuru kwa heshima kubwa hiyo.
Takbir.
Lakini pia niwashukuru sana wazee kwa makaribisho mema na makubwa na dua. Naona nimesoma Qur'ani hapa. Hichi kitabu sio cha kawaida, kinapotamkwa aya zake hata yale mambo mabaya yanakimbia. Sijui hapa sio mahali pa kusubiri. Kwa hiyo hata mimi najisikia amani kwamba hapa nimezungukwa na nguvu za Mwenyezi Mungu kwa kupitia umma huu na dua hizi na kitabu hiki cha kipekee ambacho Mwenyezi Mungu alikishusha mwenyewe, kikuandikwa na mwanadamu. Kwa hiyo niendelee kutoa shukrani zangu, lakini kikubwa, mkuu wa mkoa ni mtumishi. Hiyo ndio falsafa yangu tangu nimeanza kuongoza. Mimi sio bosi, sio bwana, pamoja na mambo mengi yanayotamkwa, lakini mimi najua wananchi wanahitaji mtumishi anayefanana nao. Basi hii elimu kama unayo, ni mtu unakaa unamuonyesha mke wako kwamba ulisoma, ni mambo ya ndani ya chumba, sio ya watu. Watu wanahitaji maendeleo, wanahitaji waone barabara, wanahitaji waone kipato, wanahitaji waone amani. Ndio vitu ambavyo wananchi wanavihitaji. Kwa hiyo mimi ni mtumishi wenu. Imempendeza Mwenyezi Mungu ambaye analiongoza taifa hili katika majira mbalimbali, yeye ndio anayeongoza. Hata kukaa hapa sio mkoa, unaweza ukafikiria tumepanga sisi, kumbe kwenye kitabu cha Allah tarehe hii ilikuwa imeshaonyeshwa kwamba atafika hapa Jibril.
Naam. Allahu Akbar.
Ndio jina langu ilikuwa lugha ile
Kama
Jibril alaihi wasallam. Kwa hiyo na mimi nimefika na Jibril ni mjumbe tu. Kwa hiyo Mungu amempendeza kufika hapa. Kwa hiyo mimi nasikia faraja kubwa sana. Lakini pia niwashukuru viongozi wa dini, mmefanya kazi kubwa ambayo wanadamu hawaioni. Ninyi ndio mkipiga dua amani inakuwepo katika nchi na katika ardhi. Tulipita vipindi vigumu kama taifa kwenye nyakati mbalimbali, mashehe mnakaa, wachungaji kwenye maeneo yao, mnaweka dua, Mungu anatupitisha kwa amani, hata vipindi vigumu kwa amani. Kwa mimi niwashukuru. Maendeleo ya Mwanza hii nayoiona tuliyosikia hayajatokea tu kwa sababu Mwanza imetokea tu kwa sababu kuna ziwa Victoria. Hapana, Ni ninyi watu wa Mungu ambao mmekaa na kuitakia amani hii Mwanza kwa dua maisha yenu na kufundisha vijana, na vijana nao wakakua nao wakaisimamia, ndio Mwanza imefikia katika hatua hii kubwa. Kwa hiyo na mimi nimesema nipige hodi, na mimi pia mniweke kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu. Nashukuru kwa dua ambazo zimekuwepo. Nina uhakika sasa kwamba kila nikitembea najua shehe wakiwa katika ibada zao pamoja na kuikumbuka taifa na kumkumbuka Mheshimiwa Rais katika ngazi ya kitaifa na viongozi wote, tutaendelea pia kuweka mkoa wetu mbele ya Mwenyezi Mungu ili yale ambayo Mwenyezi Mungu amekusudia tuyapate ya maendeleo, ya amani, ya utulivu, ya ustawi, kila kitu kipatikane kwa njia ya dua zenu. Dua zenu ni kubwa sana. Kuna kiongozi mmoja alitembelea katika mihimili hii mingine, alitembelea gereza moja. Alipokuja kakaa, tukashauriana, kulikuwa kuna mahali fulani kuna watu ambao walikuwa ambao wamefanya mambo makosa makubwa sana, ikiwemo mauaji. Tukashauriana tukasema, sasa hapa tufanye nini? Akaniambia tatizo la wale watu hawana dini,
Allahu
si Waislamu wala si Wakristo, hawana dini, wengi hawana dini. Basi na mimi nilipopata taarifa hiyo nikawa kule nawaambia, nikaa pamoja na mashehe, nikamwambia jamani, kuna maeneo tunajua kuna washirikina wengi na mauaji. Nilitamani kuona mashehe wakienda kule na wachungaji wakienda kule, wakawafundisha watu habari ya Mwenyezi Mungu, kumjua Mwenyezi Mungu ambaye ni mkarimu. Hawezi akajiita Allah karimu kama sio mkarimu.
Jalal.
Na sifa kubwa ya Mungu ni ukarimu unaotoka moyoni, unamjalia rehema. Nafahamu Mwenyezi Mungu sifa zake zote ndio ambazo ziko kwetu sisi waja wake kwa ajili ya umma ambao unatuzunguka. Kwa niliona yale pia makubwa. Kwa bado ninaamini viongozi wa dini wana nafasi kubwa sana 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 katika amani, katika maisha na katika ustawi. Mimi niwahakikishie jambo moja, kama nilivyosema ni mtumishi na napatikana mno kuliko kawaida, napatikana mno. Masaa ya kazi ya kisha napatikana nje ya masaa ya kazi. Kwangu mimi ni masaa ya kazi bado, kwa sababu nikikanyaga tu katika jiografia ya Mwanza, mimi niko ofisini.
Allahu
Siko ofisini kwa masaa au jua likitoka nimefunga na simu nimezima. Hapana, mimi simu yangu inapatikana mpaka usiku. Ikiwa haipatikani, inawezekana kama sina kikao, basi na mimi namwabudu Mwenyezi Mungu, lazima na mimi nimwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo napatikana, niko tayari kwa kushirikiano, na tumejipanga kama serikali kuleta mapinduzi chini ya kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ametutembelea tena Mwanza mara ya pili, mnafahamu. Haya ni mapenzi mema, hii ni dalili za heri. Ukiona mtu anakuja, kiongozi anakuja kwako, jiulize kwa nini. Unajua Mungu ana sababu kumleta mara ya pili. Ukijiunganisha na sababu ya Mungu, umeingia kwenye baraka za Mwenyezi Mungu, umezichukua. Kwa na sisi tumeangalia matamko, ameutamkia mema mkoa wetu wa Mwanza, ameonyesha miradi mikubwa ya kimkakati ambayo inakuwepo katika huku, na leo asubuhi nimekaa na viongozi kwa ajili ya miradi hiyo karibu kuanza, itazaa ajira. Kwa hiyo kwenye ajira watoto wetu watakuwepo. Kwa mimi niwaombe viongozi wote mlioko hapa, zaidi wanaosimamia vijana kwenye miradi yote inayokuja, tutafutane kwenye vijana wote waliopo bana. Mimi na vijana wako huko wako huko wako huko, vijana zikianza ajira sisi tutatangaza, tuandae vijana kwa ajira. Lakini pia tuna ndoto, tutaongea pia na shehe mkoa, tutaangalia na baadhi ya viongozi wenzangu namna ya kuona vijana wetu waliosoma, tuangalie fursa ambazo zinapatikana kanda ya Ziwa. Huo ni mtihani. Kwa hiyo kazi ya viongozi wa dini, tuombe dua viongozi hao, Mungu atoe hekima na maarifa ili viwepo. Kuna uchumi mkubwa katika Ziwa Victoria, lakini bado hatujaonekana kama tunao. Kwa hiyo tunataka tufanye mapinduzi makubwa ya kiuwekezaji, yafungue fursa vijana wetu wapate riziki ili waweze kumtolea pia nao Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi niwaombe sana kwenye maeneo haya, lakini pia kwenye uwekezaji naomba pamoja na jumuiya zote, ukisikia mahali mnataka kufungua hospitali kuna changamoto ya ardhi, tushauriane.
Niongee na watu kule, jenge zahanati ili mwatibu watu.
Takbir.
Watu wakifika pale wakipata matibabu kidogo, ukimwona shehe anaingia akipiga dua kidogo, yule mtu akiamka pale hata mwacha Mwenyezi Mungu. Atajua hapa nimekuja na huduma niliyopata na dua niliyopata hii haijatokea. Kwa hiyo tufanye matendo mema. Kwa mimi nitawasapoti kwenye maeneo yote ndani ya mkoa, wala msiogope. Na nitaongea na viongozi katika wilaya watakapopima maeneo mapya, maeneo mapya yote yakipima yawepo na maeneo ya nyumba za ibada ikiwemo misikiti.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo sikia tu mahali kuna pima shehe, weka msikiti hapa, wacha nafasi, weka huduma nyingine, weka kule, weka mwisho kona kabisa ya mji kule, watu wafanye ibada kwa Mwenyezi Mungu kwa utulivu sana. Kwa hiyo nitawaambia wapange vizuri mambo ili wasichanganye changanye mambo kwenye maeneo kuna kuchanganya changanya huwa inatokea kwa watu kutokujua kwamba ukichanganya vibaya baadaye unaona hapa hatufikiri kwa nini kuna mitafaruku, lakini unagundua watu wa kupanga vitu huwa vinapangwa, huwa vinapangika vizuri.
Sa.
Kwa hayo maeneo nitajaribu kuona ninaweka nguvu kubwa kama nilivyosema. Maeneo hata ya elimu, kama mnafungua shule, kuna changamoto chochote kile, mimi ninapatikana. Pia ninawaomba viongozi wangu wa dini, isitokee kuna jambo kwako unaliona, yawezekana kwenye kata yako, kwenye msikiti wako, mahali kwako, na mimi nipo, ukaona jambo hili mbona gumu, mbona linakwenda vipi?
Allahu Akbar.
Hapana, kuna mambo ambayo mimi huwa silazi kiporo, ambayo yana majibu kabisa. Ukiangalia hata kwenye aya zote zinasema ni hivi, serikali inasema hivi, na mimi nanyoosha hapo hapo.
Sallu ala nabi. Sallu ala rasul.
Kwa hiyo mimi niwaombe, fanyeni kazi yenu vizuri, endeleeni kuliombea taifa, wafundisheni watoto kumcha Mwenyezi Mungu, ndio thawabu kubwa na ndio jambo kubwa ambalo Mungu ametupa, ili waendelee kuwa watoto wazuri na raia wema mbele ya Mungu na kwa taifa. Na yote mnayoyafanya mnaweza mkaona ni jambo dogo, hapana, ni sadaka tujali. Kwa hiyo mnapofundisha, mnapotoa huduma, Mwenyezi Mungu anaandika kwenye kitabu. Siku ile anasema, hata kuna hadithi moja inasema Mtume aliouliza baadhi ya maswahiba, ni nani aliye muflis? Ni yupi ambaye hana dinari au ambaye nini? Dinari sasa mambo pesa. Anasema muflis. Na kuna shia anaangalia vizuri pale. Muflis ni yule ambaye baada ya maisha haya Mungu aliyotupa duniani yatakapoisha, Mwenyezi Mungu ataangalia maisha yako, ulitenda nini?
Allahu Akbar.
Atagundua hukutenda mema, ulitenda mabaya. Sasa kuna watu ambao uliwatendea mabaya, yale mema yako madogo tu unapokonywa nayo, anakuwa yule ambaye ulimtendea mabaya, huyo ndiye muflis.
Takbir.
Kwa hiyo lazima tuweke akiba ya maisha yetu kwa kutoa na kufanya mambo mengi yanaandikwa kwenye kitabu cha mashujaa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukiona wazee wanajenga shule, wanajenga msikiti, wanasaidia maskini, wanaandika, wanatengeneza kesho yao njema kuliko ilivyokuwepo. Kwa hiyo hayo mambo tunafanya, na hata mimi nimetoka Geita, niambia niwe mwenyekiti kidogo pale, na mimi tumepambana pambana kwenye msikiti wa mkoa. Tumesema katika majengo ya ibada, katika majengo yote makubwa na msikiti wa mkoa uwemo. Tuliona walisahau wataalamu wa mipango miji kuweka lami. Naamini sijui kama washamimina, lakini niona matrekta yanapasua pale, ili watu wakifika pale wakute jengo limekuwa zuri kama hili. Kwanza niwapongeze jengo zuri, wafike kwenye jengo zuri, barabara nzuri, wapaki magari, wasiwe na sababu ya kutokaa karibu na Mwenyezi Mungu. Vitu vyote viwe vizuri. Kwa hiyo tutaendelea kufanya pia katika mkoa wetu wa Mwanza, maeneo yote Mungu atakayoturuhusu, ushirikiano wangu utakuwepo kwa karibu sana.
Inshallah.
Lakini pia Shehe, nipokee ombi lako kubwa. Kwanza niwapongeze kwa kuita huu msikiti huu kwa jina la Mufti, na kwangu mimi ni mzazi na ni mlezi, na nilipoingia kwenye utumishi wangu wa serikali, ile tambiko la dua mbele ya Subhanahu wa Ta'ala lilifanywa na Mufti. Sasa Mufti akishatangulia, wengine wanaokuja wanapulizia tu maua, sawa. Lakini ukiona nimesimama hivi na Mwenyezi Mungu, kwa sababu alikuwepo kiongozi wa Mwenyezi Mungu ambaye kupita ni vizuri kupita kwenye mikono ya watu wa Mungu aliowatenga kwa ajili ya watu wake. Kwa hiyo hata mimi najivunia, yule ni baba yangu kabisa, najivunia. Mtu akimsema Mufti amenichokoza. Kwa hiyo na mimi namuombea inshallah, Mungu aendelee kumpa nguvu, Kumpa afya njema. Amekuwa ni kiongozi wa kipekee kwangu, amegusa sana maisha yangu. Mimi nikiona mufti anaongea, naambia watoto wote tulieni au ondokeni ndani, nisikie mufti anapoanza kutiririka, yaani ni hekima anashusha mwanzo mpaka mwisho. Sijajua wengine mnamuonaje, mimi naongea anavyomfahamu.
Takbir! Takbir!
Anavyomfahamu. Kwa hiyo viongozi hawa hawapatikana kila mara, hawapatikani kila mara, sio ni adimu kupatikana, lakini Mungu ametupatia kiongozi yule, na nimekuwepo kule, nimeona uzuri wa Uislamu, nimejifunza sana Korogwe. Mabaraza yote makubwa, maulidi kubwa, nenda kule Mgombezi. Sio Korogwe, sio Tanga tu au Korogwe, unaingia maeneo yanaitwa Mgombezi kule.
Sheikh Nuruddin mzee.
Sheikh Nurdin kule. Kule zinapigwa dua, zinapigwa dua. Shida zinaongea, zinapaa mpaka unatulia, unasikia kimya. Kuna raha zake zile. Geita sikupata raha hizo. Sikupata raha hizo Geita. Sijajua Alhaji Kaldushi vipi, sijajua. Sijapata dua zile. Kwa hiyo niliona mema sana ya kule. Kwa mimi ni wasii hata kina mama wanaitwa Jopita Juakita pia, kama kuna jambo lolote lile la kina mama, mimi nitafuteni, wala hamna kusema tunaomba appointment.
Jua kita.
Wewe tafuta ofisi ya mkuu wa mkoa, tukishagonga hodi tu kule nitajua uko wapi. Niko tayari kuwatafuta ili yale niliyoyapanga kwa ajili ya kina mama yenye heri, yenye baraka, yote yatimie, yasiwepo mtu wa kuyazuia.
Takbir! Allahu Akbar.
Kwa hiyo hayo nitayafanya. Nilikuwa nasema hivi, ili jina mliolita ni jina kubwa, watu hawajui maana ya Abubakar, wengi hawajajua maana yake sana na asili huko na mambo yalipotokea. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maisha yake, wakati imempendeza Mwenyezi Mungu kukamilisha utume wake ule, kulitokea changamoto kubwa sana. Watu wakasema Uislamu utakuwepo utapotea. Changamoto ilianza kujitokeza, fitina zilitokea pia, fitina ziko kila mahali inshallah. Lakini kwa sababu ni jambo la Mwenyezi Mungu, pia jambo la Mwenyezi Mungu lina majaribu. Jambo la Mwenyezi Mungu lina majaribu. Kama una jambo unafanya una majaribu, hebu kaangalie, ujipange vizuri, huenda ni jambo la kawaida. Lakini jambo lenye heri la Mwenyezi Mungu lina changamoto. Lakini wakati ule kampendeza katika maswahaba wote wa Mtume, akachaguliwa, kura zote zikamwingia Abubakar, ndio akashika Uislamu na ndio umekuwa mpaka leo hii.
Allah.
Kwa jina Abubakar ni jina la kipekee, jina kubwa
Sallu ala nabi.
kwa sababu akishaondoka ngome kubwa hapa juu huwa watu wanavurugika, lakini alibeba yule mzee beba na imani ikafika kizazi mpaka kizazi mpaka kizazi. Kwa hiyo ndio kwa kuupa jina hilo na msikiti huu mmefanya haki, kwa sababu ndiye swaiba wa pekee ambaye aliyashika mafundisho ya Mtume, mafundisho ya Mwenyezi Mungu akayaenzi, akayashirikisha na umma ukayapokea, na leo hii dunia nzima inaona kazi kubwa iliyofanywa na watu wachache namna hii.
Sallallahu alaihi
Kwa hiyo mimi ni nani nikatae kupita uliponiambia Sheikh Mkwana, mimi nitapita utakaponipitisha, na namjua kwa sababu ni kazi ya Mwenyezi Mungu na yeye anajitegemea. Mimi nitakuwa kama mkondo, wewe nenda huku, pita huku, pita huku, pita huku, wote wanakutana na baraka za Mwenyezi Mungu zitaingia hapa. Kwa hiyo na mimi nitashiriki kwa kazi ambazo
Mm.